Umezini, baadaye unasema Mungu wangu, kwa nini mimi nimezini jamani? Unampigia simu aisee, unikome babu Sherila, mimi unijui sikujui, wameshazini na wewe. Hapo amina hakuna. Utaikuta amina hapo sasa. Haleluya. Unashangaa ukaenda tena ukaokoka ukalia na machozi mpaka na makamasi. Yesu akakusamehe na mtumishi akaona huyu amejazwa, kumbe mwenzako alizini. Haleluya. Machozi ya mtu yasikutishe. Muulize aisee, kitu gani kinakuliza? Haleluya. Kumbe ni matatizo, anakumbuka. Ameshangaa tena akaenda akajitokeza tena mwingine Mwarabu, akamwimbia kanyimbo, akamtumia na 500 500 za vocha, akamnunulia na viazi vya Mbeya vilivyochanganyikana na mayai, akadanganya danganya, akazini tena. Alipozini tu akaanza kujuta, akajuta. Hiyo ni nira. Haleluya. Huwezi ukajitahidi kuiacha dhambi. Eti jamani, mimi mwenzenu najitahidi kweli. Wewe ukitoka kujitahidi unatenda. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema aliye wa Yesu hatendi dhambi. Haleluya. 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 Dhambi wala haiishi ndani yake. Haleluya. Dhambi haikai ndani yake, kwa sababu ndani yake Biblia imeandikwa, ndani yetu sisi ni madhabahu ya Roho Mtakatifu, sisi ni hekalu. Kama dhambi haiko ndani, hata kuifikiria huwezi ukaifikiria, wala dhambi haiwezi kukufikiria, kwa sababu wewe ni madhabahu, na kwenye madhabahu Mungu anayeishi. Haleluya. Haleluya. Ndani yako muda wote ni uwepo wa Mungu, muda wote unabubujika. Haleluya. Uache kububujika, uache kuanza uzinzi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo dhambi yoyote ambayo ulishindwa kuiacha ni nira. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Biblia inasema nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Uko upako kwa ajili ya kuvunja nira. Haleluya. Usiende kununua mawezo ukajimwagia, hayavunji nira. Maana mmeanza kuuziwa mawezo ya upako, sabuni za upako, karanga za upako, miwa ya upako. Nikasema hivi, zitakuja na nyanya za upako, zitakuja na karanga za upako. Unaambiwa hizi hapa nyanya ni za upako, hizi hazina upako. Haleluya. Hizi za upako 3,000. Na wewe kwa akili zako unapata za 3,000 za upako. Haleluya. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa. Asikudanganye mtu, upako ni nguvu za Mungu. Upako sio kitu kingine chochote kile. Nguvu za Mungu zinaishi ndani ya watu, sio kwenye maji. Kienda kwenye maji ukutane na nguvu za Mungu. Mimi nakwambia kweli. Hata nikwambie, unaweza ukasema mbona Yesu alitendaga miujiza? Haleluya. Ufunuo wa leo sio wa kesho. Haleluya. Sio kila mtu Yesu alitema mate akatema kwenye udongo akaanza kupaka. Kila kipofu tema mate kupaka. Kila kipofu tema mate changanya na udongo paka. Huo ulikuwa ni ufunuo wa saa hiyo kwamba Mungu anaweza akatumia hata udongo wake akachanganya na mate akakupaka ukapona. Sasa sio liturujia hiyo. Haleluya. Haleluya. Ufunuo una wakati wake. Ufunuo wa sasa hivi hatuwezi tukatembelea mwakani. Ufunuo wa mwaka jana hatutembelei mwaka huu. Mimi nakwambia kweli, kuna mgonjwa mara ya kwanza tumeokoka okoka tu ndo tumeanza kuchemka. Kabla nikasikia roho nimnyweshe maji, nikashika yale maji nikayaombea. Nilipoyaombea alikuwa ni mtu kalipuka pepo, lile pepo lilikuwa bishi sana. Sasa nilipotambua yale maji nikakataa kunywa, nikamata meno. Nilipopata meno tukakamata vizuri. Haleluya. Tukatanua mdomo mwanangu mpaka alikunywa. Tukashangaa alipokunywa tu alitulia tuli flat. Akainuka, akafunguliwa kabisa. Oh, Lilipolipuka kesho, lete maji. Lile pepo la kesho lilikunywa maji, yaani kama mchezo, wala halikuyakataa. Haleluya. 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 Tena linaweza likaagiza lita nzima. Sema kuna lita 5 hapo, maana nina kiu. Ilinisumbua kichwani. Kwa nini ya jana niliyaombea hivi hivi lile pepo likasambaratika? Ya leo nimeyaombea na majasho juu, pepo inakunywa tu inaagiza na mengine. Haleluya. Haleluya. Ule ulikuwa ufunuo wa leo. Ndio maana wengine Yesu aliwaponya hivi, akasema mama, imani yako ni kubwa, pokea sawa sawa na imani yako. Haleluya. Mwingine akamuuliza, je, unaamini naweza kukuponya? Haleluya. Haleluya. Wengine aliwauliza, mwingine akamwambia, we vyakula vya watoto hatuwapagi mbwa. Yule mama akamwambia, tatizo ni mbwa tu, wala hauniumi. Hata mbwa huwa wanakula makombo yanayoanguka mezani. Naomba makombo tu hayo. Yesu akasema, sijawahi ona imani kubwa katika Israeli yote. Mama, sawa sawa na imani yako, pokea. Akuchukua mate akapiga tena, akalalisha tena. Akuchukua mate akapiga tena. Maana sasa hivi ndio imeshakuwa liturujia kwa mitume. Kule Dodoma kuna maji pale mlangoni. 2000 2000 yale ya 500 2000 nini ya upako. Kwa hiyo ukiingia tu pale nunua kwanza maji. Nini hayo ya upako yanaondoa nuksi, ukioga sijui ukinywa. Kwa hiyo mtu anatembea na kamaji chake anakwambia anakalinda kuliko nafsi yake. Nini wewe maji ya upako? Wakiiba hayo maji wameiba Mungu. Maana Mungu yuko kwenye maji. Mimi nakwambia kweli. Wengine wamewekewa mafuta pale, nunua hayo mafuta ya upako wewe unajipaka. Nakwambia hivi, maisha yameshakuwa magumu. Watu wanatengeneza namna gani atapata hela. Mimi nakwambia kweli, sikudanganya. Niko mahali hapa kwa ajili ya kuhubiri kweli, sio kumpiga mtu vita. Sipigi mitume vita, manabii vita. Ninawakubali, ni wa Bwana. Wako wa Bwana na wa shetani wapo. Kinachotakiwa tuwe tuna macho ya kujua huyu ni wa Bwana, huyu ni wa shetani. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Watumishi wanataka kulelewa na waumini, mtazami waumini ndio waliowaita. Aliyekuita kama ni Yesu atakulea. Hata kama waumini hawatoi sadaka, sisi tutazivaa kama kawaida. Haleluya. Haleluya. Maana wasije wakainua wasema ni sadaka zetu hizo, ni sadaka zetu. Subutu zako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yeye aliyekuita anajua atakutunzaje. Haleluya. Mtumishi unatakiwa umsaidie waumini, sio waumini wale wamsaidie wewe. Wewe ndio mwenye Yesu, wewe ndio mwenye madhabahu, wewe ndio mwenye ufalme, na ufalme wako una nguvu. Saidia masikini wewe, sio unachukua hela za masikini. Na sisi tukiambiwa maombi hapa 5,000, maombi hapa 20,000, unashika kwa 20,000 zako unaenda kununua maombi. Umekuja kita unapita kwenye midaladala, wewe ninaenda kununua maombi. Nikasema hivi, siku zinapozidi kwenda, jinsi tunavyoendelea, watatuuzia na Mathayo. Watasema nataka niwafundishe Mathayo ni shilingi ngapi? Na tutanyoosha mikono, tupe Mathayo ya 500, tupe Mathayo ya 20,000. Mathayo zitauzwa. Haleluya. Biblia inasema mmepata bure, toeni bure. Mwisho inasema mtendakazi anastahili posho yake. Nani amekuajiri? Yesu Kristo. Anajua utaishije, anajua atakutunza vipi. Haleluya. Haleluya. Usianze kutengeneza tekniki za kupata hela kupitia watumishi, kupitia waumini. Hiyo ni dhambi kama dhambi zingine tu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha wapi? Nafsi. Kwa nini nafsi? Nataka nikufundishe habari za nafsi. Mungu alipomuumba mwanadamu aliumba roho kwanza, akapata nafsi, akapata mwili. Mwanadamu ana roho, ana nafsi, ana mwili. Kazi ya nafsi ni kuwa mtafsiri. Roho ikiongea mwili kuelewe, mwili ukiongea roho ielewe. Kwa hiyo nafsi inasimama katikati, inatafsiri habari za rohoni na habari za mwilini, inamtafsiria huyo mtu ili hivi vitu vitatu vyote viweze kwenda pamoja, viishi kwa pamoja. Kwa hiyo nafsi ni tafsiri. Haleluya. Mungu anapofanya agano na mtu, anafanya agano na roho ya mtu. Kwa sababu gani? Mungu ni roho na wote wamwabuduo inawapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Inabaki nafsi, inabaki mwili. Biblia inasema mwili ni mavumbi na mavumbini itarudi, akisema nafsi ni mwili. Haleluya. Shetani anapofanya agano na mtu, anafanya agano na nafsi ya mtu. Nafsi haiokoki, nafsi inatakaswa, ututakase na ile kweli, neno lako ndilo kweli. Haleluya. Haleluya. Kinachokuja kutokea unapoenda kwa mganga wa kienyeji ukafanya agano, ni nafsi yako na shetani ndio inayofanya agano. Unapoenda kanisani ukaokoka, ni nafsi yako, ni roho yako na Yesu. Haleluya. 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 Kwa hiyo kama umekaa vizuri na Yesu, roho yako imekaa vizuri na Yesu, mbinguni utaenda kabisa kabisa, hata kama nafsi yako imekamatwa na shetani. Habari ya nafsi, shetani anashughulikia maisha yako ya duniani. Unaweza ukawa umeokoka, lakini nafsi yako imetekwa mshikaji. Maisha utakayoishi watu wataanza kuulizana, jamani, huyu mtu mbona ameokoka lakini maisha yake magumu kiasi hiki? Huyu mtu mbona ameokoka lakini balaa hili? Yaani huyu mtu ana misukosuko jamani, kuokoka ameokoka na watu wote tunamjua huyu mpendwa jamani, anajitahidi kweli kweli kwa Yesu, yaani mbinguni kweli huyu mtu ataingia. Yaani kila mtu wokovu wako hana mashaka nao kabisa, lakini maisha unayoishi ni nafsi imekamatwa na shetani. Shetani anashughulikia nafsi, nafsi imeibiwa. Haleluya, haleluya. Mashetani hawaibi roho ya mtu, wanaiba nafsi ya mtu, wanaenda kuishughulikia nafsi. Ukiona watu wa ovyo ovyo, ni nafsi zimeshughulikiwa. Haleluya. Daudi aliambia nafsi, nafsi yangu kwa nini kuinama? Umtumainie Mungu. Ni roho ya Daudi inaiambia nafsi, huyu nafsi usiname, hebu twende tumtumainie Mungu. Kwa nini unakaa hivyo? Nafsi ikishafadhaika, mwili wako unafadhaika, kila kitu kinafadhaika. Huwezi ukafanya kazi kama nafsi haijakaa vizuri. Labda lazima nafsi ikae vizuri. Nani mtapata raha nafsini mwenu? Baada ya kukaa kwenye nira ya Kristo, nafsi zinapata raha, nafsi zinakombolewa, nafsi zinarudi, nafsi zinanasuriwa. Nafsi yako kama imeibiwa popote pale, mafanikio sahau, kwa sababu kinachosababisha mafanikio ya kwako ni nafsi yako. Ngoja nikwambie kitu. Unapoenda dukani ukaona suti, inayotamani suti ni nafsi. Angalia, akili inaiambia nafsi hatuna hela. Akili inaiambia nafsi hela hatuna. Nafsi inatamani ile suti. Ndio maana watu wengine wanatamani vitu vingine, hawana hela mpaka wanaiba ili wapate kile kitu, maana nafsi yake imependa kile kitu kweli kweli, na nafsi yake haitaki kusikia akili yake inachosema kwamba hatuna hela, wakati wetu wa kumiliki hicho kitu haujafika. Nafsi inatamani kenta, wakati akili haina uwezo wa kutafuta hela ikapata kenta. Kinachotokea, unaenda kuiba. Nafsi inatamani simu ya touch screen, nafsi inatamani iPad, akili haina iPad. Unachotaka kuiridhisha nafsi, unaenda kuiba. Huo ndio mchezo uliopo katika ulimwengu wa roho, kati ya mwili, nafsi na roho. Haleluya, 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 haleluya. Nafsi inafanya agano na Ndio iliyoibiwa, ni nafsi yake ndio inayotumikishwa, ni nafsi yake ndio iliyofungwa. Ukiona mtu hana mafanikio, sijui kitu gani kitu gani kitu gani, ni nafsi yake iko utumwani. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna jambo la muhimu kama kukumbuka kuvunja maagano walioyafanya babu zako badala yako, baba yako, mama yako badala yako. Ndipo neno la kwanza hivyo lisoma ile Kumbukumbu ya Torati 5:6. Haleluya, haleluya. Alafu Mungu anasema kwenye amri zake kuu, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchora, sijui na vitu gani huko. Kwa nini? Ile nafsi isiingie kwenye ibada za mzimu, roho yako ikawa inaingia kwenye ibada za Mungu. Mungu achanganye. Haleluya. Lazima nafsi yako iwekwe huru, ikombolewe. Haleluya. Ndipo Isaya 42:22 inaposema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamewekwa kwenye mashimo, wamekuwa wafungwa, wamekuwa magerezani, sijui wala hapana asemaye rudisha. Ni nafsi. Hebu sema, nafsi yangu ninakukomboa kwa jina la Yesu. Ninavunja maagano ya damu walioyafanya kwa ajili yangu, yaliyofanywa na shetani na kuzimu na wachawi na majini, baba yangu, mama yangu, babu yangu, bibi yangu, maana dhambi hiyo imepatilizwa juu yangu, nami ninaikataa, ninaivunja, ninatuma damu ya Yesu ikavunje hilo agano la damu walipolichanja chale, wakachukua damu yangu wakapeleka kwenye madhabahu za shetani, wakapeleka kwenye mizimu. Ninatuma damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye hilo agano la damu, damu ya Yesu inayovunja, inayoharibu maagano. Nenda sasa kwenye hiyo madhabahu iliyoshikilia nafsi yangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Wewe agano la damu na kuvunja na kufuta kwa damu ya Yesu, ninainunua kwa damu ya Yesu, ninainunua nafsi yangu, roho yangu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Chochote kinachonidai kuzimu ninawalipa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ninavunja hilo agano, hiyo mikataba, mapatano na kuzimu, maroho ya baba yangu, ya mama yangu, ya babu yangu, ya bibi yangu, hiyo mizimu inayonifuatilia kwa jina la Yesu. Niye mizimu, mimi sio wa kwenu, mimi sio wa kwenu, mimi sio wa kwenu, mimi sio wa kwenu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mimi ni wa Yesu. Kuanzia leo, Bwana Yesu, tawala maisha yangu, roho yangu, mwili yangu, watoto wangu, familia yangu, akili yangu, nafsi yangu. Bwana Yesu, komboa nafsi yangu kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Nimevunja agano, mikataba, mapatano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafsi yangu, toka utumwani, toka utumwani, toka, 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 toka. Hebu simama tu tushughulikie hizo nafsi. Rama ndo mashaka, karamando mashaka, damu ya Yesu inayonena mema iende kwenye hiyo madhabahu iliyokushughulikia usiku na mchana, iende kwenye hiyo madhabahu iliyokamata nafsi yako, iende kwenye hiyo madhabahu iliyokamata roho yako, iende kwenye hiyo Imefanyika msukule, imekamatwa msukule. Siku ya leo tunarudisha hiyo nafsi. Sema nafsi yangu